Mwenyekiti wa Chadema jimbo la Iringa mjini. Tumewaiteni hapa waandishi wa habari ili tuzungumze kuhusu uchafuzi unaoendelea kwenye jimbo la Iringa mjini. Chama kiliandaa mawakala vituo vyote vya kupigia kura na tuliwapeleka, lakini hakuna wakala hata mmoja ambaye amepokelewa kwenye vituo vya kupigia kura. Wote wamezuiliwa kupokelewa kwa vigezo kwamba hizi barua ambazo msimamizi wa uchaguzi alitupa hazina muhuri wa moto. Sasa swali la kujiuliza, mwenye wajibu wa kupiga mihuri ya moto ni Chadema ama ni mkurugenzi? Mimi kama mwenyekiti wa chama nimezungumza na mkurugenzi, nikamwambia mkurugenzi kuhusu hiki kinachoendelea, akaniambia hakuna mtu yoyote atakayeingia bila kuwa na barua yenye muhuri wa moto. Sasa kwa sababu tayari ninapozungumza na nyie, jimbo la Iringa mjini hali sio nzuri. Tunaye kiongozi wetu wa chama wa kata Ilala tayari ameshakatwa visu. Kwa hivyo kama chama tumekubaliana na msimamo wa mkurugenzi, baada ya kuwazuia wasimamizi mawakala wasiingie, tumewakusanya wote, tuko nao hapa, na hii tunayowapa ni taarifa rasmi kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Iringa mjini, mawakala wao wote wamezuiliwa kuingia kwenye vituo. Hii ndio taarifa ambayo tunawapa. Kwa baada ya hapo, kama chama, hatua ambayo tumeichukua ni kuwasiliana na viongozi wa kitaifa kwa ajili ya hatua za kisheria zaidi, kwa sababu sisi kama chama hatuna mamlaka ya kuwa na muhuri wa moto. Sisi kama chama hivi barua iliyokuwa ametupa tumewapa, tumeatachi barua zetu za chama zilizogongwa muhuri tumewapa. Kwa hivyo wamefanya hivi kwa maelekezo aliyopewa na CCM. Mpaka sasa ninapozungumza na wewe, moja, zoezi lenyewe hata la upigaji kura limechelewa kuanza bila sababu yoyote kutolewa kwa hata hawa walio kwenye vituo. Kwa hiyo hata mimi siwezi kupiga huu uchaguzi kura kwa sababu sio uchaguzi, ni uchafu, na huu ni uchafuzi wa uchaguzi. Kwa hivyo wanachama wote wa Chadema jimbo la Iringa mjini, sisi kama chama hakuna kwenda kupiga kura. Tunasusia hilo zoezi kwa sababu zoezi limeshaharibiwa na msimamizi wa uchaguzi jimbo la Iringa mjini. Labda kwanza niwaambie jambo moja. Hizi barua zina sahihi ya mkurugenzi. Hizi barua zina logo, mimi sina logo kama hii ya tume ya uchaguzi. Zina logo ya halmashauri, zina logo ya serikali kuu. Sawa? Hivyo haikuwa sababu ya maana. Na cha kuchekesha, mpaka tunazungumza na waandishi habari muda huu, kwa maana ya hiyo njia anayesema mkurugenzi ameisolve, hajawapa barua yenye muhuri wa moto, hajawapa wakala yoyote.
Badala yake
Badala yake wanakwenda wana negotiate kwamba mwaruhusu waingie wakati kula feki zimeshaingia. Tuna taarifa, mimi na taarifa zote, hata hizo kula zilizopigwa feki kwa namna wanavyosambaza, taarifa tunazo. Kwa hiyo baada ya kufanikisha kuingiza hizo kula zao feki, hawana madhara, na ndio maana sasa hivi watendaji wanawapigia simu viongozi wetu wa chama kwamba leteni hao mawakala waingie, baada ya kufanikiwa zoezi lao.